الحمد لله، الحمد لله المتوحد بالعز والبقاء، قضى على هذه الدار بالزوال والفناء، يدل على لكل نازل رحيلا وانتقالا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، أهل علينا شهر رمضان يفتح فيه على خلقه ويغفر له الذنوب والأوزار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث على اغتنام الأوقات قبل الفوات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله واشكروا على نعمه واحمدوا على أن يسر لكم صيام شهر رمضان وقيامه، وقد أوشك على رحيل والزوال فلم يبقى. فجمعهم أيها المسلمون، داوموا على أعمال الصالحة. قال الله تعالى: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula, ambaye ametujalia tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kisimamo cha tarawih, kwa kisimamo cha qiyamu layl, kwa sadakati mbalimbali, kwa kukaa bila maji wala chakula chochote, yote ibtigha mardhati llah, kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi imekuwa ni fursa adhimu, fursa kubwa ambayo mimi na wewe tumeiwahi mwaka huu. Kuna wale ambao kama tulianza nao hawakumaliza safari, ndio wakati walikatikia njiani wakarudi fi rafiki al-a'la, wakarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe walillahi alhamdu wal mann, tumejaliwa kumaliza mpaka leo tumefika siku ya Eid al-Fitr Mubarak. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hadha min ni'matil kubra, na hizi ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Ndugu Waislamu, imebakia kwa sisi ambao tumekuwa wafungaji, imekuwa ni question mark kwa kichwa yetu. Je, tutaendeleza au tutatengea ama tutakuwa kuzembea katika amali hii ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, man amila salihan falnafsi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Yeyote ambaye kwamba anayefanya wema, anayefanya mambo mazuri, anayefanya amali nzuri ya kutaka radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, fali nafsihi, ni kwa ajili ya nafsi yake, haifaidishi mwingine. Lakini faida hii ya amali swaliha inarudi kwangu na wewe ambao tunatarajia kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan saliha, yoyote ambao kwamba anaitarajia kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na afanye amali nzuri na asimshirikishe na Mwenyezi Mungu na chochote. Fa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye kwamba anaogopa kwenda kukutana Allah kisimamo cha siku ya Kiyama. Fa amma man khafa maqama rabbi, yule ambaye kwamba anayehofia kwenda kusimama katika kiamu cha siku ya Kiyama, siku ya kusimama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba najitahidi katika amali swaliha. Ndugu Waislamu, msimu wa kheri ambao kuna thawabu zake nyingi umetuacha, na ni lazima tutafakari katika hilo. Je, tuone kwamba tumebadilika kiasi gani vile ulivyokuwa katika Ramadhani, ulikuwa kabla ya Ramadhani. Tumeingia ndani ya koleji ya Ramadhani, leo tumetaharaj. Aliyepewa marks fulani amepewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anajua. Kullu amali bani adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi, kila amali ya mwanadamu ambaye anaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, thawabu zake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua thawabu zake, Allah amemjulisha. Lakini funga au saum, Allah subhanahu wa ta'ala akasema na saumu niachie mimi, ndio najua nini nitakuja kumulipa mfungaji. Marra muslim min mawasim alkhairat taqarrabu fi almuqarrabun bisiyam walqiyam wa sadaqa wadua fakanu min utqa min annar. Kwa kweli kimepita kipindi ambacho mwanadamu ameonyesha total submission to Allah subhanahu wa ta'ala, kule kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutii bila yeyote ambaye kwamba amemfuata, amekaa na kiu, amekaa na njaa, hamna ambaye kwamba anamfanya ni murakaba, anamfuatilia, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala anafunga bila yoyote kumfuatilia. Wallahi, hiyo ni imani kubwa sana ambayo mfungaji anapata. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, mambo anafunga mniachie mimi, ndio najua nitakachomlipa mfungaji. Ayuha almuslimun, kuna naru sala taat fi shahr siyam. Ndugu Waislamu, tulikuwa tunakimbilia kila kheri, Qur'ani tunasoma, swala za sunna tunakumbatia, swala za usiku tunaendeleza, kila mlango wa kheri, kama ni kuchanga kila mahali tunapeleka mkono wetu kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Dua tulikuwa tunaomba kila wakati, kila kipindi tunajiombea sisi, tunaombea familia yetu. Je, amali hii itaenda na Ramadhani au itakuwa mustamiran au itakuwa yenye kuendelea? Ole wake yule ambaye kwamba atakayerudi nyuma, atakayerudi baada ya amali hizi zote akaona amefanya la kufanya, anapumzika. Fa idha faraghta fansab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia kwamba ukimaliza amali hii endeleza kwa hii. Ukimaliza, Uislamu imekuwa ni dinul ibada, dinul ubudiyya, ni dini ya ibada. Unatoka kwa ibada hii unaingia kwa hii. Tumekuwa katika swala ya asubuhi, tumekuwa katika swalatul Eid, sasa tumeingia katika swalatul Jumaa. Lau kama ingekuwa Ijumaa ingekuwa ni dhuhuri. Kwa hivyo angalia ibada zinaingiliana, unatoka kwa hii unaingia kwa hii. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba wanadamu na majini isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka yaqin, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mauti yakukute. Faya ghafila amma amamahu ista'dil yawm alqiyama. E ndugu Muislamu ambaye unaghafilika na kufatana mambo ya dunia na kufatana na hawa za dunia, matamanio ya dunia, tunaambia kwamba ista'dil yawm alqiyama, fanya preparation ya kutosha ya kwenda kukutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Fama minkum illa sayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu hijab. Elewa ndugu Muislamu, kila mmoja wetu hiyo siku ya siku, yauma tubla sarairu, yauma taghabun, ya alhaqa, majina ya Kiyama, hiyo siku lazima Allah subhanahu wa ta'ala, mja kila mja atakutana Allah subhanahu wa ta'ala face to face, falaisa lahu turjuman, hawatakuwa na mkalimani. Utakuwa na Allah subhanahu wa ta'ala anakuuliza wewe mwenyewe, mimi na Allah, wewe na Allah, utasema nini? Laisa bainahu tamurru bina al-ayyam tatra wa innama tusaqu ila al-ajali wal ayn tanduru. Tuambia kwamba tamurru bina al-ayyam, angalia masiku yanavyopita. Juzi tumeingia ndani ya Ramadhani tukiwa tunamtolea hutuba ya targhib ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo Ramadhani tumeipatia mgongo, si Ramadhani tena leo. Angalia vile siku zinaenda, days na move, si kutarajia. Yule ambao kwamba ulikuwa unadhani huyu, kesho ukikutana kwa katika hali nyingine. Umemwona akiwa kijana, kesho utakutana naye na mvi. Ulimuona ana mvi, kesho utakutana naye ana fimbo. Yani maisha yanaenda, maisha yanaenda katika haraka. Tatakarabu zaman, Zama zinakurubiana, miaka zinaenda kasi. Ndugu Muislamu, na kadri miaka inaendelea kwenda kasi, ndio mimi na wewe tunasogea karibu na kaburi. Fala aidu dhalika shaba alladhi madha wala zaidu dhalika almashib almuqdari. Naambia kwamba kijana ule ujana ambao kwamba uliompita hata uregesha. Laita yaudu shabab, laiti ujana. Mtu anafika katika hali ya uzee, anaangalia mambo ambayo kwamba angeifanya, anasema laiti ujana wangu ungerudi, nikawaambia vile uzee wangu ulivyo destroy ujana wangu. Yaani wakati ulipokuwa kijana ulidestroy uzee wako hukufanya amali yoyote. Huu ni wakati wa kufanya ibada, kusoma Qur'ani kwa wingi. Itafika wakati hata macho ya kuangalia ndani ya Qur'ani utaweza, hata mwili wa kukaa katika swala utaweza, utakuwa una swali ukiwa dhaifu, lakini ujue kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kinahesabika. Fa amma man istaqama ala ta'a wa dawama ala al-ibad fastami, yule ambaye kwamba anaidumu kwa ibada, anaidumu kwa taati la wa taati rasul, anaidumu katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye fala yakhafu wala yashka, hatakuwa na hofu wala hatakuwa na njia ambayo ni potovu. Walladhi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fastami wa'da Allah, ndugu Waislamu, sikizeni wa'd wa Mwenyezi Mungu, tusikize onyo la Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake. Anasema walladhina yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum, wale ambao kwamba wanafanya starehe za kula mihadharat, za kula madawa ya kulevya, za kuvinjari mambo ya dunia, anaona yeye amefika na dunia yake, wanakula majani ama wanakula matawi namna wanyama wanavyokula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wannaru mathwan lahum, wakae wakijua kwamba makazi yao, mwisho wao, last destination yake itakuwa fannar, itakuwa ni moto. Ndugu Waislamu, tunaonywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuenda kinyume na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna alamati qabuli alhasana huwa ittiba' alhasana wastimrar ala ta'ati Allah. Ndugu Waislamu, dalili ya kuonyesha kwamba amali hii ambayo tumeimaliza ya somo Ramadhani, ukitaka kujua kwamba ama dalili ya kujua kwamba ibada yako ya somo imekuwa imepata kabuli, imekubalika ama imeenda sawa, ni kufanya nini? Istimrar ala taa, ni kubakia katika taa. Mtu ambaye Muislamu kwamba alikuwa anafunga, baada ya kumaliza Ramadhani tulivyomaliza, anaendeleza swala yake, anaendeleza kiamu laili yake, anaendeleza sadakati zake, elewa kwamba huko alikotoka amefaulu. Lakini yule ambaye kwamba anarudi amemaliza Ramadhani na anarudi katika hali yake ambayo kwamba alikuwa nayo kabla ya kuingia Ramadhani, ni dalili tosha kwamba kule hajafaulu. Ndugu Waislamu, tusipate hasara, kusurani dunia wala akhira, tusipate hasara ya dunia na akhira. Muislamu alikuwa anashinda msikitini, alikuwa anasoma Qur'ani, lakini leo Qur'ani amehajiri, ameihama. Alikuwa anatoa sadakati yake, hatoi chochote mpaka Ramadhani nyingine. Hiyo inaonyesha kwamba hukukaza haikufanyika sawa sawa, ndio sababu inaonyesha dalili ya kuonyesha kwamba hakukubalika. Lakini ukiona kwamba unafanya ibada yako ama nafanya ibada yangu, Ramadhani ilipoisha nikaingia katika sita Shawwal, Shawwal inaisha naingia Jumatatu na Alhamisi, hata si kama kufuatanisha, lakini at least unakuwa una move na ile direction ambayo kwamba Ramadhani ilikufunza ama ilitufunza. Faman kana yarju liqa rabbi, yule ambaye kwamba anaitarajia kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyamal amalan saliha, aendeleze amali zake nzuri. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ametuambia Rasulu sallallahu Alaihi wasallam, wa man kama halahu ba'da Ramadhan, man swama Ramadhan thumma taba sita min Shawwal kana kasiyami dahr, rawahu Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia yeyote aliyofunga Ramadhani, sisi sote tuliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ila mwenye dharura, kisha akafatisha siku 6 za Shawwal kuanzia kesho akawa amefunga siku 6 au siku 6 hizi akawa anazifunga vipande vipande, bora tu iwe ndani ya Shawwal. Unaweza kufunga kuanza kufunga kesho uka break tena ukafunga siku ijayo mpaka almuhimu Ramadhani ni Shawwal ishe kama ushamaliza siku 6. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia mwenye kufunga siku 6 hizo ndani ya Shawwal, ima kwa kufatanisha au kwa kukatakata, basi utaandikiwa thawabu kana kwamba uliofunga mwaka mzima. Ajri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amal qalil wal ajru kabir, amali yake ni ndogo lakini thawabu zake ni kubwa. Waman kana halu ba'da Ramadhan aswa min hali qablahu waliyadhu billah, yule ambaye kwamba hali yake itakuwa mbovu zaidi kuliko alivyokuwa ametoka ndani ya Ramadhani, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hilo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma rzuqna inabati ilayka watazawwad bima yuqarribu minka wa ilayka ya arhamar rahimin. E Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba tuwe wenye kujutia na kurudi kwako kabisa kabisa kwa ajili ya kutaka toa, kwa ajili ya kutaka radhi zako ya Allah Karim, ya arhamar rahimin. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika hitamu ya hotuba yetu tunamalizia tukisema kwamba safari bado yaendelea, amali bado yaendelea, amali nzuri ambayo itakujazia akaunti yako ya akhera bado ipo. Tujitahidi sana katika kufanya amali nzuri, tusilegee baada ya Ramadhani kuisha tukawa tunaacha. Yule Mola ambao kwamba aliyekuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, yule Mola alikuamrisha kufunga, ndio huyu Mola tu huyo amekuamrisha kufanya nini? Amekuamrisha kuswali, amekuamrisha kutoa zaka, amekuamrisha kwenda haji, amekukataza maovu. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna Mungu mwingine ambao kwamba aliyekuamrisha kufunga na ikifika kuswali unaacha. Ndugu Waislamu, utaratibu wa Uislamu hauendi hivyo, lazima tuende na sharia za Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira, ma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah ta'ala wa la tamutunna illa wa antum muslimun, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, واذكروا نعمة الله عليكم وتمسكوا بكتاب ربكم، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، واحذروا البدع والمحدثات، فإن شر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. إلزموا جماعة المسلمين، فإن يد الله مع المسلمين، فإن يد الله مع المسلمين، ومن شد عنهم شد في النار. ثم اعلم أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ بنفسه، فقال: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة وعن تابع تابعين وتابع تابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها رب العالمين، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإيتاء ذي القربى وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمته يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.